Nikawa nimepata taarifa binti yangu amegongwa na pikipiki. Wakati wanamleta kwetu hapo hali haikuwa nzuri. Lakini nilikuwa nashukuru tulikuwa na katibu ambaye bado alikuwa ni mteule. Mungu akanyosha mkono wake. Lakini wakati nasubiri mama mchungaji na dada na binti yangu kurudi, walipoingia ndani nikasema sasa ninyanyuke niende chumbani nikalale. Kuingia kwenye mlango nikastukia nimeanguka. Lakini hakuna kitu nilichokihisi kibaya, ila tu nilianguka. Kama dakika 20-30 hivi Mungu akanipa neema. Ingawa familia ilisikia mtu ameanguka, lakini hawakutambua mimi ndio nilianguka. Lakini Mungu akanipa neema ya kujivuta. Nilipata nguvu kabla ya kitendo kile. Godoro nililitoa kwenye kitanda nikaliweka chini. Kwa hiyo nikajivuta nikaenda kulala kwenye godoro. Lakini bado tu ndani ya masaa hayo hayo kuna mwanangu hapa wa kiume, huyo mwingine nilikuwa siishi naye, alikuwa anaishi kwa bibi yake. Usiku akashambuliwa sana, ikawa ni hatari sana. Nikasema hiki ni nini? Lakini pia tunaamka chale anaalisha. Kwa hiyo ndani ya masaa 12 wagonjwa tuko wanne. Lakini nachoshukuru Mungu ametushindia.
Amen.
Na kwa kuwa kulikuwa na kaela nimekatenga ka kuhudumia hawa wagonjwa kakabaki, nikaona nisitumie hiki kilichobaki, nimpe Mungu ukuu wake na uweza wake. Kwa wale ambao mnakumbuka, bado ili kanisa ni tawi, nadhani Dr. Nuru anakumbuka. Niliwahi kuanguka ndani ya dakika chache tu, mdomo umepinda, sina mawasiliano kabisa. Lakini daktari alivyonipeleka hospitali pale Kisiwani, walibishana na dokta mwenzake, matibabu hayakuwepo. Mimi nilipata nguvu tu kumwambia dokta, alikuwa na mama mmoja MKKT, naomba maombi, mniombee. Yule mama alivyoomba na dokta, hali ikawa salama. Nikamwambia dokta, nirudishe nyumbani, nimepona. Kesho yake dokta alipokuja kunichukua kunipeleka hospitali kupima vipimo, nilikuta niko salama. Kwa hiyo hata kuanguka huko nilikoanguka, akili kama ilitoka, yani kama kuna kitu kwenye kichwa ilikatika. Kwa hiyo ndani ya siku mbili nilipokuwa nikitembea naona kama akili fulani hivi kama imetoka. Kwa hiyo sikuwa mzuri. Ndio maana hata nikamuita mtumishi huyu aje atoe neno. Akili ilikuwa sio nzuri. Lakini tunamshukuru Mungu, amemuokoa mpwa wangu, ameokoa mwanangu, ameniokoa mimi. Tunajikabidhi mbele ya Bwana. Napokuwa tunatoa shukurani hii, nikuombe Mauma ushike keyboard hapo, tuimbe ule wimbo namba 26 tubeti la kwanza, eza na chorus mwenyekiti. Yesu unipendaye. Naomba tusimame. Kwa hiyo niwaalike wote ambao mnaungana na mimi kwa ajili ya kutoa hiki kidogo ambacho tunakitoa mbele ya Mungu. Mwinjilisti, tukimaliza utatuombea.
Nakutaka mpaji, vyote napata kwako, iwapo muhitaji, utanijazi vyako. Nao waangukao wanyonge wape nguvu, poza wauguao, uongoze vipofu. Bwana umeniosha moyo kwa damu yako, neema ya kutosha yapatikana kwako. Kwako Bwana naona kisima cha uzima wangu moyoni, Bwana bubujika daima.
Twende tukaombee familia ya mchungaji, kumshukuru Mungu kwa ajili ya uzima ambao ametenda, lakini pia wakinge dhidi ya mashambulizi ya adui. Tuombe kwa ajili yao. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya hii familia ya mtumishi wako, familia ya Kwani ambayo umemweka kwenye huduma kwenye madhabahu hii. Asante kwa mapenzi yako mema ya kwamba bado umekuwa pamoja naye. Ulisema na Daudi ya kwamba ajapopita katika maji mengi hayatamgharikisha kabisa. Oh, anapopita katika uvuli wa mauti, tazama Bwana bado utakuwa pamoja naye. Tunakushukuru kwa sababu umeonekana kwake. Naye tazama amekuwa na moyo wa shukrani. Amesema hakika si kwa akili zangu, si kwa uwezo wangu, si kwa sababu mimi ni mchungaji ndio maana imekuwa hivi, bali ni kwa sababu ya neema iliyotoka mbinguni. Kwa sababu hiyo ninakuja mbele za Bwana kutoa shukrani za moyo wangu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya familia hii. Umewaepusha na ajali kubwa kubwa, umewaepusha na magonjwa na maradhi ya milipuko. Umekuwa pamoja nao e Bwana. Hawakwenda kwa madaktari kwa ajili ya kutumia fedha nyingi, lakini Mungu tazama, umewapigania. Unapendezwa na moyo wa shukrani, na ndio maana unasema ya kwamba tazama, ni jambo jema kumshukuru Bwana. E Mungu uliye juu, watoto wako wamekushukuru kwa moyo wa kupenda kwa sababu ya jinsi ulivyowatendea. Kupitia hiyo shukrani, e Bwana, tunakusihi ukaisimamie hii familia, ukaiongoze, ukailinde nyakati zote, wakati wa mchana na wakati wa usiku, tuku tukijua ya kwamba tunayo vita. Vita ipo kwa ajili ya watumishi wako. Wanatamani waanguke, wanatamani watumishi waanguke. Adui amejipanga kila kuitalo leo ya kwamba tuone kama atamaliza mwaka, tuone kama ataendelea na huduma, tuone safari hii lazima tumalize, lakini tunasimama na neno la Bwana. Wewe Mungu ishie mbinguni, e Bwana, na hata duniani ni makazi yako. Jehova, tunakukabidhi mtumishi wako pamoja na familia yake yote, tunaizingira kwa damu ya thamani. Tunamuombea mchana wa leo ya kwamba Bwana, kila anapokanyaga, kila anapokwenda, akawe na kibali chako. Watoto wake, familia kwa ujumla, tunawafunika chini ya damu yako ya thamani. Tunamimina damu yako ya thamani katika njia zao zote, tunamimina damu yako ya thamani katika nyumba yao, katika huduma anayofanya na familia kwa ujumla. Tunawaombea amani na baraka. Hata sasa ukasikie kutoka mbinguni ya kwamba tumekuja kwa moyo wa shukrani, na ukaseme, ukatende kwa utukufu wako, katika jina la mwanao Yesu Kristo tunaomba kama washindi. Amen. Amen. Karibuni kwa shukrani, tumsindikize mchungaji wetu.
Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, ona